Taarifa tunayokuletea hivi sasa ni kuhusu mchezaji wa Young African Stephane Aziz Ki kuelekea kwenye ukingoni wa msimu huu wa ligi ya NBC Premier League. Tumeona kiwango cha mchezaji Aziz Ki kikifanya vizuri katika timu yake ya sasa ambayo anachezea Young African Sports Club. Lakini leo tunakuletea taarifa ambayo inasemekana kuwa mchezaji wa Yanga Aziz Ki ni kwamba mwenyekiti wa Mamelodi Sundowns Thopie Motsepe amewasiliana na agency inayomsimamia nyota wa Yanga Stephane Aziz Ki inajulikana kama Zambro Sport. Management hiyo iliulizia upatikanaji wa kiungo huyo. Tukumbuke kuwa mkataba wa Aziz Ki unaelekea ukingoni na bado mazungumzo yanaendelea baina ya Yanga na wasimamizi wa raia huo wa Burkina Faso juu ya kuongeza mkataba mpya. Timu nyingi ambazo zimehusishwa kuhitaji saini ya mchezaji wa Yanga Aziz Ki, pia Simba wamehusishwa katika kuhitaji saini ya mchezaji huyo kutokana na kiwango chake ambacho anakionyesha msimu huu wa ligi ya NBC Premier League. Tukumbuke kuwa Fiston Mayele msimu uliopita alifanya vizuri katika ligi hii ya NBC Premier League kwa kuwa mfungaji bora, lakini msimu huu pia tumeona Stephane Aziz Ki akiwa na magoli 15 dhidi ya Faisal Toto mchezaji wa Azam Sports Club, pia amelingana magoli 15. Pia tunaona uwezo mkubwa wa Stephane Aziz Ki, lakini taarifa hizi zilizotufikia hivi punde kuwa mchezaji huyu, timu nyingine ambazo imeulizia upatikanaji wa Aziz Ki ambaye amefunga magoli 15 kwenye NBC Premier League ni Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini, huku Pyramid na Al Ahly wakitajwa kuwa kwenye mbio za kuwania saini hiyo. Pia kuna mchezaji tunahusishwa hapa ni Musonda ambaye kwamba klabu ya Yanga muda mrefu wanamfukuzia winga fundi Philip Kinzumbi. TP Mazembe wamekubali kumwachia kwa sharti lao wapewe Kennedy Musonda. Inavyoonekana makubaliano hayo yatafikia pazuri na msimu ujao mkamuona Kinzumbi akiwa na jezi ya njano, yani kulidokeza chanzo chetu ya ndani Yanga. TP Mazembe wameona ndani ya Yanga kuna mali, hivyo wamekubali kubadilishana vifaa. Yanga inafuata winga mwingine mwenye kasi kuelekea msimu ujao ili kuimarisha eneo la ushambuliaji, hivyo wanaamini Kinzumbi ndiye mtu sahihi na wanaweza kupata kirahisi kutokana na urafiki wa klabu hiyo mbili. Pia tunahusishwa mchezaji wa Simba Sports Club hapa tunakuletea Kibu Dennis. Kibu Dennis, kwa ripoti kutoka Msimbazi zinaeleza kuwa mkataba wa Kibu Dennis unaelekea ukingoni na nyota huyo hayupo tayari kuongeza mkataba mpya wa kuendelea kuitumikia klabu hiyo. Ripoti zinaeleza kuwa Kibu Dennis amepata ofa zaidi ya milioni 12 mshahara na dau la usajili lenye thamani ya takriban milioni 30, milioni 300 kutoka klabu Young African inayowania ambao tayari washapata ubingwa msimu huu. Pia hapa tunakuletea mchezaji mwingine ambaye anahusishwa kuwepo katika kikosi cha Kaizer Chiefs. Huyu anaitwa Djigui Diarra. Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini naye pia amehusishwa kuelekea kwenye kikosi cha Kaizer Chiefs msimu ujao. Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini inalenga kumsaini kipa wa Young Sports Club Djigui Diarra raia wa Mali kwenye dirisha kubwa la usajili mwaka huu. Inaelezwa kuwa Amakhosi wameandaa dau nono litakalowashawishi viongozi wa Yanga Sports Club wamwachie nyota huyo wa timu ya taifa ya Mali na wanamuona kama mtu sahihi wa kwenda kuchukua nafasi ya kipa wao wa muda mrefu Itumeleng Khune. Licha ya uwepo wa mlinda Bruce Mvuma ambaye ametoa clean sheet 7 kwenye mechi 16 ya Ligi Kuu Afrika Kusini PSL, bado wanaona kuna haja ya kuongeza mlinda mlango mwingine mwenye ubora kama Djigui Diarra. Lakini pia inaelezwa kuwa mchezaji wa Pyramids ambaye ametokea kikosi cha Young African Sports Club msimu uliopita, inaelezwa kuwa msimu ujao huenda akajiunga na kikosi cha Simba Sports Club wana Lunyas hapa NBC Premier League Tanzania. Inafahamika kuwa nyumba aliyokuwa akiishi Baleke na usafiri aliyokuwa akiutumia pia ndio atakavyokuwa akitumia Fiston Mayele msimu ujao ndani ya Simba Sports Club. Taarifa za ndani zimethibitisha kuwa msimu ujao ataitumikia klabu ya Simba kwa mkopo akitokea Pyramids.
Zaidi hawa ni wachezaji ambao wanahusishwa kuwepo na wengine ambao kutokuwepo katika msimu ujao wa ligi ya NBC Premier League hapa Tanzania. Tukumbuke kuwa tunaelekea ukingoni wa ligi ya NBC kumalizika msimu huu. Tumeona Young Africans Sports Club tayari wameshatwaa ubingwa wa ligi ya NBC Premier League msimu huu, lakini kuna tetesi nyingi za usajili ambazo zinaendelea hivi karibuni, ambao kuna baadhi ya wachezaji wanahusishwa kuwepo katika kikosi cha Young African Club msimu ujao. Na baadhi ya wachezaji hawa ni ambao baadhi yao wanatokea klabu ya Simba Sports Club, wengine ambao wanatokea nchi tofauti tofauti ambao barani hapa Afrika. Tukumbuke kuwa rais wa Yanga hivi karibuni alielekea klabu ya TpmazembeTP Mazembe, alifanya mazungumzo na mchezaji wa TpmazembeTP Kinzumbi Mezani. Inaelezwa kuwa kwamba rais wa Yanga amefanya mazungumzo na uongozi wa TpmazembeTP ili waweze kunasa saini ya nyota Philippe Kinzumbi. Taarifa zaidi inasema kwamba Yanga wametoa fedha nyingi sana zaidi kuliko zile ambazo walikuwa wametoa Simba. Yanga wameweka mezani milioni 600, wakati Simba wameweka milioni 250. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa Yanga wakapata saini yake. Pia tunahusishwa kuwa hapa mchezaji wa Young Africans Sports Club Aziz Ki ni kwamba mwenyekiti wa Mamelodi Sundowns Thopie Motsepe amewasiliana na agency inayosimamia nyota wa Yanga Stephane Aziz Ki, inajulikana kama Zabro Sports Management, kuulizia upatikanaji wa kiungo huyo. Tukumbuke kuwa Aziz Ki msimu uliopita ametokea timu ya ASEC Mimosas na msimu huu ameendelea kufanya vizuri katika ligi ya NBC